Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea work visa ya Poland ukiwa Tanzania, yani visa ya kazi ukiwa Tanzania, vigezo vyake na masharti yake. Kwa sikiliza kwa makini video hii ujue ni vigezo gani na masharti gani yatakayo kufanya wewe upewe mwaliko wa kuingia Poland kwa kutumia hii visa ya kazi. Hata hivyo, unatakiwa kutumia barua kwa mwajiri ili uweze kupata hii work visa ya kuingia Poland. Kwanza, kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo sikiliza kwa makini hii video, usiishie njiani. Pia kwanza, Poland ubalozi wake uko Dar es Salaam wa Tanzania, ubalozi wa Poland uko Dar es Salaam. Namba mbili, mwajiri akipata kibali atakutumia nakala halisi original, yani kopi ya barua ya mwaliko. Yani hivi ndo vigezo hivi vinavyotakiwa. Mwajiri anatakiwa akutumie nakala halisi, kopi ya mwaliko, yani original na kopi ya mwaliko. Pia andaa nyaraka muhimu kabla ya kwenda ubalozini. Haya ndo masharti mengine. Yaani kabla ya kwenda ubalozini, hakikisha uchukua hii vitu mwajiri alivyokuandikia na alivyokuandalia. Ukishafika kule ubalozini, utapeleka hivi viambatanishi ambavyo mwajiri wako amekutumia kwa kupitia simu. Kwa hiyo utachukua utavipeleka pale. Usiende na vitu ambavyo sio. Wewe chukua vitu alivyokutumia mwajiri wako vipeleke pale ubalozini, ubalozi wa Poland huko Dar es Salaam. Kitu cha kwanza kingine, yani kitu kinachofuatia kingine, fomu ya visa ijazwe mtandaoni. Yani fomu ya visa natakiwa ijazwe mtandaoni, ichapishwe na kusainiwa. Kitu kingine, picha moja ya rangi na passport size 35 kwa 45. Ukienda kupiga picha, hao wapiga picha wanajua. Ukiwaambia tu nipige picha ya passport size 35 kwa 45, wao wanajua, wana vipimo vyao. Usipige picha tu ili mradi picha itakataliwa. Kwa hiyo kumbuke hizi picha, kuna picha green card pia ina nani yake, hii picha ya visa ina ukubwa wake. Haya, kitu kingine, passport lazima iwe halali na iwe na karatasi tupu angalau mbili. Usiende kule ubalozini passport yako imeisha au ina karatasi moja, huwezi ukapokelewa. Kwa hiyo kitu kingine hichi, yani kitu cha kwanza, kila siku nashauri unapoenda kuomba kazi lazima uwe na passport yako halali. Pale utajaza vitu vyote, pia utaambiwa tuma namba zako za passport, piga picha yako, yani piga passport yako picha waione, wahakikishe je, kweli huyu mtu anaomba kazi ana passport. Kitu kingine, kibali cha kazi, nakala halisi ya kibali cha kazi ulichotumiwa na mwajiri wako. Yani hiki ni kitu ambacho kinahitajika, yani kibali na nakala halisi uliotumiwa na mwajiri wako lazima uende navyo vyote ubalozini. Kazi uliotumiwa na mwajiri wako lazima uende navyo vyote ubalozini. Pia kitu kingine, bima ya afya, medical insurance, pia hii inahitajika. Uwe na bima ya afya, bima ya kusafiria yenye thamani chini ya euro 30,000. Yaani hivi ndo vigezo. Na pia hii gharama itafanyika kwa ajili ya matibabu nyumbani, yani utakapofika huko, hii pesa inawekwa kwa ajili ya dharura. Hii ni kwa ajili ya bima. Kwa hiyo ukifika huko, kama utakuwa hujaitumia pesa yako itarudishwa. Hiyo ni gharama yako wewe. Pia kitu kingine, mkataba wa kazi, ushahidi wa malazi, yani makazi ya huko Poland. Huyu mwajiri wako anatakiwa kutumia mkataba wa kazi kama utakaa miaka 2 au utakaa miaka 3, pia lazima akutumie ushahidi wa malazi, yani sehemu unayolala atume nyumba, namba ya nyumba, hoteli kama ni hoteli, kama ni namba ya nyumba anatakiwa atume. Huu ni ushahidi wake, na wewe ndio utakao kwenda nao ubalozini. Huu ushahidi utaonyesha kabisa Kwamba unafikia sehemu gani, yeye ndo anatakiwa hivyo vitu avifanye mwajiri wako. Pia kitu kingine, usajili wa maombi wa visa hii ya Poland hufanyika online. Mfano, yani mfumo wa nini, e-consult Tanzania Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiingia kwenye hii nani, unaingia online, unaomba hii. Wakati wa kujaza fomu ya visa, kuna watu wanajua kujaza, kama hujui kujaza, kuna watu special. Maelekezo yote utapewa ubalozini. Kama hujui kujaza, watakuelekeza kwamba tafuta mtu au kuna watu wao special watakuonyesha, watakusaidia kujaza, utaongea nao. Ukipewa tarehe, yani ukipewa tarehe na nyaraka zote ubalozi uliopo Poland, yani hakikisha hizi nyaraka zote utakazopewa na mwajiri wako zibebe, ninazo ubalozi wa Poland, usiache nyaraka hata moja. Hii itakusaidia wewe kwa urahisi zaidi siku ambayo unaenda kuhojiwa pale maswali, usijibu nusu nusu. Nataka na nyaraka zote, utafika pale utahojiwa maswali, pia nyaraka zote utaonyeshwa hizo ambazo atakuwa amekutumia mwajiri wako. Na hivi ndio vitu kupata hii visa na nini ya work, hii visa ya work visa ya Poland, hii itakusaidia wewe. Kwa hiyo najua mmenisikiliza, endelea kusubscribe hapo, kushare, kucomment, kulike, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo endelea kuangalia chaneli yangu na kuifuatilia. Kuna video nyingi tu zifuatilie hapo, zitakufunza mambo mengi sana, itakusaidia wewe kuingia Ulaya na Marekani. Asanteni kwa kunisikiliza.